Maeneo ya kijijini ndani kabisa. Jamaa amekuja na demu wake ili amuoneshe anapoishi. Jamaa amemfunga kitambaa dada wa watu iwe kama surprise. Jamaa akamfungua kitambaa manzi yake. Manzi akashtuka. Babe, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani kwangu. Najua unanitania. Sikutanii. Hapa ni kwangu babe. Usinishike. Usinishike. Nini maana ya huu ushenzi? Sasa turudi siku chache zilizopita. Siku moja huyu dada aitwaye Tasha amekuja kwa bwana wake aitwaye Calvin na kumfuma bwana wake yuko juu ya kifua cha mwanamke mwingine. Tasha hakutaka mambo yawe mengi, akaondoka. Shoga mtu aitwaye Sophie alivyopewa huu umbea, akawa anamwambia Tasha kuwa alishamkatazaga mahusiano yake na Calvin, lakini Tasha hakusikia. Kinachomuuma Tasha ni kimoja tu: kula, kodi, mavazi, gari na pesa ya matumizi, vyote vilikuwa vinatoka kwenye mfuko wa Tasha. Na mbaya zaidi, alishamfumania Calvin zaidi ya mara tatu. Tasha akaapa kutokuja kuwa kwenye mahusiano na mwanaume kapuku. Leo kuna semina ya utunzaji wa mazingira. Walioalikwa ni makampuni mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali. Miongoni mwa watakaotoa hotuba ni pamoja na Tasha. Tasha akakaribishwa aje atoe neno. Wakati Tasha yupo mbele, kuna huyu jamaa akaingia. Huyu jamaa anaitwa Duke. Tasha akiwa anamwaga point, Duke akaanza kumwelewa taratibu taratibu Tasha. Semina ilipoisha, Duke akaja nje kumsubiri Tasha. Tasha akatoka. Duke akampongeza Tasha kwa hotuba nzuri sana. Duke akampa business card Tasha na kumuomba angalau mara moja moja wawe wanapata nafasi ya kupata hata kikombe cha kahawa. Tasha akagoma, akadanganya eti yeye ni single mother na ana ratiba nyingi sana, hivyo hataweza kukutana na mwamba. Ubuyu ulipofika kwa shoga mtu ambaye ni Sophie, akamshangaa Tasha ni kwa nini amedanganya, ni kwa nini anacheza na fursa, kisa tu ni maumivu ya Calvin. Tasha hataki kusikia chochote kuhusu mwanaume kwa sasa. Tasha anataka kuwa single. Jumapili, Tasha na Sophie wakiwa wametoka sokoni, gari ya Duke ikasimama. Wa kwanza kuja kumsalimia Duke akawa ni Sophie. Sophie alipojua huyu ni Duke akaanza kuleta ukuadi, akambembeleza Tasha mpaka akaingia kwenye gari. Walipofika nyumbani kwa kina Tasha kwa mara nyingine tena, Duke akajaribu kumwomba namba ya simu Tasha, lakini bado Tasha akatia mgomo. Duke akajaribu kumsii mpaka Tasha akatoa namba. Kazi ya ukuadi kwa Sophie bado inaendelea. Hajaombwa na Duke aifanye hiyo kazi, lakini ni upendo tu kwa rafiki yake. Anatamani sana Tasha apate mwanaume mwenye pesa, mwenye malengo na atakayempenda sana shoga yake. Tasha akagongea msumari, hataki na hafikirii kuwa kwenye mahusiano kwa sasa. Duke akajitahidi kupiga simu kwa Tasha. Tasha hapokei, na hata akipokea akiombwa wakutane, Tasha hataki, anadai yupo busy sana. Leo kwenye pitapita za Duke akikutana na Sophie, Duke akaomba faili ya Tasha, mfano anapenda nini na lini yupo free. Sophie akatiririka yote. Duke akachukua namba ya Sophie. Shem kama shem. Duke akaja nyumbani kwa Tasha. Tasha akashangaa kupokea ugeni wa Duke. Duke anasema kwa kuwa anajua Tasha yupo busy sana, basi ameamua kuja na chakula wale hapa hapa nyumbani. Wakiwa mezani wanakula, Duke akataka kumuona huyo mtoto wa Tasha. Kumbuka Tasha aliwahi kusema kuwa yeye ni single mother. Tasha kusikia swali hilo akapaliwa. Duke akagundua hapa Bishosti alimpiga ili tu amkwepe jamaa. Tasha akiwa amelala akawa naota yupo na Duke wanameng'enyuana. Tasha aliposhtuka usingizini akajikuta ameshaloa. Kumbe alipokuwa anaota hiyo ndoto alikuwa akipiga kelele za miguno na Sophie alikuwa akisikia vyote. Sophie akamuuliza Tasha, je, alikuwa anaota yupo na Duke? Basi kama ni Duke, inaonesha kabisa Tasha ameshanasa kwa Duke. Tasha anabaki anajichekesha tu. Kesho yake Tasha akampigia mama yake amjulie hali. Mama anasema amechoka kumsubiri mkwe wake. Mama Tasha anataka ampate mkwe. Birthday ya Tasha ndiyo Leo Sophie na Duke wamemfanyia surprise Tasha. Tasha akafurahi sana. Tasha akaambiwa na Sophie aliye nyuma ya mchongo wote ni mtaalam Duke, na huu ukawa ufunguo wa kuingia kwenye moyo wa Tasha. Tasha akampa kumbato zito Duke. Mapenzi kati ya Duke na Tasha yakaanza kunoga sasa, siku baada ya siku. Leo Duke akiwa ametoka ameenda kazini, Sophie akaja nyumbani kwa Tasha na kumuuliza Tasha mpaka muda huu ameshagundua Duke ana magari mangapi ama anakaa wapi. Hata kikujua Duke anamiliki nini. Kinachomuhusu yeye ni mapenzi ya dhati ya Duke. Jioni Bishasti akiwa anajiandaa kwenda nyumbani kwa Duke akapokea simu kutoka kwa Duke. Duke akakataa asije nyumbani kwake mpaka atakapomwambia ni lini aje. Duke akazugazuga akakata simu. Kesho yake Duke akaja kwa Tasha na kumkuta Tasha amevuta mdomo. Duke akamwomba radhi Tasha kwa kilichotokea jana yake na kumwahidi atampeleka nyumbani kwake akipata likizo. Habari hizi zikafika kwa Sophie. Sophie akapata mashaka na Duke, akahisi kuna kitu ambacho sio cha kawaida kitakuwa kinaendelea kwa Duke. Kwa nini amzuie Tasha kwenda nyumbani kwake? Sophie akamwomba Tasha amsaidie kitu kimoja, amtafutie business card ya Duke. Kweli Duke akiwa anaoga, Tasha akaja na kuiba business card, kisha akaja kumpa Sophie. Yote hii ni kuchunguza ni wapi anapoishi Duke. Baada ya siku mbili tatu kupita, Sophie akaja na majibu. Sophie anasema sehemu iliyoonyeshwa kwenye business card hakuna makazi yoyote, bali kuna makaburi tu. Wote wakashangaa hii inawezekanaje? Duke akiwa ametoka out na Tasha. Tasha hana amani, anaonekana ana mawazo muda wote. Duke akamuuliza Tasha mbona anaonekana hana amani. Tasha akamuuliza Duke anafanya kazi gani? Duke anasema yeye ni mfanyabiashara, lakini Duke akamuuliza Tasha ni kwa nini amemuuliza hilo swali. Tasha anasema amemuuliza tu, alitamani sana kujua. Haya majibu ya Duke yakarudishwa kwa shoga uyoga B Sophie. Sophie akamtaka Tasha aachane fasta na Duke na ikiwezekana waende kwa Mwamposa, kwa maana haiwezekani mpaka leo haijulikani ofisi wala makazi ya Duke. Sophie anaamini huenda Duke akawa ni jini. Leo Tasha akiwa amejilaza akapokea simu kutoka kwa Duke akimtaka ajiandae, kesho atampeleka anapoishi na hawatokaa siku moja pekee, atakaa hata zaidi ya wiki. Tasha akafurahi sana kupokea hiyo taarifa, hatimaye atapajua anapoweka ubavu mubaba wake. Sasa ndiyo hapa tulipoanzia movie yetu. Tasha akashangaa kuona anapoishi Duke, mjumba mbovu, unaweza kusema fundi Michael alikimbia na hela ya rangi. Duke akafunguka ukweli, yote aliyokuwa akiyafanya na kuyasema ni ya uongo, hata gari aliliazima, na alikuwa anafanya yote haya ili tu aipate hii peace. Light angemwambia ukweli kwamba yeye ni Apeche Alolo, mrembo asingekubali kuwa naye. Tasha akamwelewa Duke, hakutaka pesa yake, kama ni pesa anajimudu, na hata mahusiano yaliyopita ni yeye ndiye aliyekuwa akimhudumia mwanaume. Tasha akayakubali maisha ya mchizi. Kaka, utaendelea kukesha kwenye magrupu ya mahusiano na vipindi vya mapenzi. Wanawake wa aina hii ni wachache zaidi ya chozi la kunguru. Maisha mapya kwa Tasha yakaanza. Mtoto wa kishua akatupilia mbali usistadu, akaanza kupiga ruti za kwenda kisimani. Maisha yakiwa yanazidi kusogea, pesa haikuwafanya watengane, bali ikazidi kuwafanya wawe karibu zaidi. Fani halisi ya mtaalamu ni uchoraji, na leo amepata kibarua, anaenda mjini kuchora. Tasha akamuuliza Duke katika hiyo kazi atalipwa kiasi gani? Duke akasema atalipwa 10,000 tu. Tasha akashangaa, licha ya kazi kubwa anayoifanya mwamba, bado analipwa 10,000. Tasha akamwomba Duke katika hiyo hela atakayolipwa yeye atamwongezea hata 50,000 ili iwe nyingi nyingi kidogo, lakini Duke akakataa.
Tasha ana pepo yake. Leo Tasha akapokea ugeni kutoka kwa Bi Sophie. Tasha akamkaribisha Sophie ndani. Sophie akamshangaa Tasha, imekuwaje ameacha nyumba yake nzuri, amekuja kugombania makazi na mbu. Sophie akatoka nje, hauwezi kukaa humu ndani kwenye vumbi. Huku nje Sophie akaanza kumchamba Tasha, anamwona Tasha ameanza kuweuka. Tasha anasema hatajaweuka, ni mapenzi bibiwe, na hafikiri kung'oka hapa. Tasha akamhadithia yote haya Duke, akamshukuru sana Tasha kwa kuendelea kukomaa naye licha ya kujua hali yake ya kimaisha. Duke akamwambia Tasha ana surprise yake. Kesho yake Duke akamleta Tasha kwenye huu mjengo. Duke akamwambia Tasha kuwa huu mjengo ni wake, na sio hivyo tu, Duke akaanza kudondosha mali na makampuni anayoyamiliki. Tasha haamini anachokiona. Duke alikuwa anafanya yote haya ili kumpima tu. Je, Tasha atakuwa mke bora kwake au ndio wale wale kina Viola? Duke akapiga goti akiomba Tasha awe mke wake. Tasha akakubali. Mtihani aliyopewa Tasha akafanikiwa. Kimbembe kingekuwa kwako dada yangu. Hata usijisumbue kufikiria dada yangu, ungefeli. Subscribe, like, comment na share. Hii ni Evvy Movies. Uwe na wakati ulio mwema.
Evvy Movies.